Mtazamaji, aliye mbele yetu ndo KO Master, man of the match, man of the show. Huyu ndo mwanamume aliyemwangusha mtu akawa ameloa damu chapa chapa, kapiga KO kwanza, kampiga KO na mwamuzi. Mwamuzi pia ametoka hapa, damu chali nyeupe limelaa damu. Jina lako nani mwasi?
Mimi naitwa Abdul Kisenga.
Bwana Abduli, wewe unatokea wapi mzee wangu?
Mimi natokea Keko, kambi Burundi, Keko.
Bwana wewe mshipa gani mwanangu? Kwa kitu yako leo kikubwa sana.
Sifa wasili kula tu, nakula vyakula vizuri kunywa damu vizuri. Na mazoezi ya walimu wangu fitness yao naizingatia, ndio maana kwa nguvu kwa
Hongera kwa mafanikio ya ushindi.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Ila hongera yote inastahili washabiki wangu wanipa support. Ndio maana mimi siku hizi huko nimekubali kuumia kwa ajili yao.
Basi nataka niambie kwa maneno mazuri.
Yeah.
Nini ambacho kimekuwa siri ya mafanikio yako leo?
Hii mafanikio ni mazoezi na usikivu. Kwa msikivu na mzingativu kwa mtu yoyote anayejua ngumi, asiyejua ngumi, mdogo mkubwa, anakuelekeza kwa kufanyia kazi na kuwasikiliza mtu, usidharau kisa mlevi, muuni, mteja. Wewe anakuambia jambo msikilize na afanyie kazi. Aliyokuwa sahihi afanyie kazi, aliyokuwa sio sahihi achana nayo. Ndio ubora wangu mimi nitokea katika kwa
Bwana, hii ni fight yako ya ngapi na hii ni ya ngapi unapiga mtu KO?
mimi fight zangu ni KO, hii fight yangu niseme ya inatimiza ya 8. Nimepigwa mbili, nimeshinda 5 KO, nimedraw moja.
Haya sasa nataka uniambie unamtaka nani safari ijayo au kituo kinachofuata unatamani kwenye uzito wako aje nani mbele yako?
Mtu wangu mimi bwana, na kwa sababu nataka kidogo ni revenge, nataka rematch na Shegembe. Shegembe mwanangu, mshikaji wangu, mimi nataka revenge naye kwa mara nyingine tena. Iwe hapa, iwe popote pale, lakini uongozi wa Mafia Boxing naomba ridhaa au promoter yote ajitokeze, aweke kazi na Frank Shegembe ili revenge naye niangalie. Mwanzo alinibahatisha kupiga kiuwezo. Kwa hiyo mimi nimeonyesha sasa hivi mwanzo kufanya mazoezi. Kwa sasa hivi niko tayari na nitakuja kuimprove ili nikutane naye kwa mara nyingine tena. Ningepata nafasi hiyo nihakikishe Shegembe kwa mara nyingine na sasa hivi nitalipa kisasi dhidi yake.
Bwana Shagembe huyu amekapiga Semale akaitetea nchi huyu.
Huyo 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 Shegembe.
Ndio unamtaka wewe?
Sababu ameshajipiga katika ukumbi huu na lingi ile ile. Kwa mimi sio kama nambeza, hapana. Ni bondia, ya ndio maana huyo mchezaji lazima ukubali kurevenge. Hata mpira Yanga na Simba wanakutana mara kwa mara. Kwa hiyo mimi naomba ridhaa hiyo nikutane tena, nikutane tena, nikutane tena mara nyingine tena.
Guys, uogopi kiwango cha Shagembe?
Mimi fight mimi umeona hii trailer tu sio movie. Sababu nikutana naye ni brother mkongwe, ana experience ya ngumi, ana nguvu. Kwa hiyo mimi siwezi kumwandafia mdogo mwenzangu tena anapigana kama mimi. Huu ni mchezo, kama kwa mchezo sio adui. Hii ni fair play game.
Bwana, wanaimba hapa Dula, Dula wanakuimba sana hapa mashabiki wako. Hii ni saa 8 usiku, tuko Mabibo hapa. Unawaambia nini mashabiki wako kutoka hapa kwenye Keko?
Mimi ninachowaambia washabiki wangu, nashukuru Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, na support zao ndio wamenipa hope ya kufanya vizuri, kwa sababu nikiwaangalia wao kila mtu anapiga kelele kivyake. Kwa hiyo mimi nimeamua kuonyesha kiwango changu nilichokuwa na uwezo nao. Polezeni, Mungu akinipa support nyingine kwa mara nyingine nitaongeza zaidi ya hivi ninavyoonyesha sasa hivi. Kikubwa tu nawashukuru, waendelee kuonyesha kuwa na moyo. Mchezo inatokea, matukio yote yanatokea. Kwa hiyo wasife moyo kama mtu mmoja labda anapoteza, kama kusema labda hivi vile si vile. Hiyo nilichoambia mimi mashabiki zangu masuala hayo waondoe, wakubali ni mchezo. Kwa hiyo kikubwa tu wanipe support kama walionipa hii sasa hivi, nitaonyesha kazi kwa mara nyingine tena.
Mwandaaji wa show ya leo, unamwambia nini kijana mwenzio, mwanamichezo mwenzako ameendelea kuwapa nafasi kijana wenzie? Neno lako moja la kumtia moyo ni lipi?
Mimi nakumtia moyo brother Dragon kwa sababu nina ngasema sasa hivi narudi kwa spidi kwa ajili yake. Sama na Mwenyezi Mungu aliyeniumba au aliyetuumba wote, lakini ni kwa ajili yake, kwa sababu mechi zangu nyingi sasa hivi nacheza kwake yeye. Sio kama siku mechi mtu mwingine yoyote, hapana. Mimi ndio nipa mechi nacheza mechi, ila tu makubaliano yetu kwa kuelewana. Ila Dragon kakubali makubaliano yangu mimi nahitaji, na kakubali kunipa kazi. Nadhani hii kanipa kazi mara ya tatu. Mara ya kwanza ndio kutoka Shegembe, mara ya pili bondia akimbia, hii mara ya tatu ndio kukubali ujamaa. Kwa hiyo ndio hii kanionyesha kazi. Kwa hiyo nampa moyo na awe na uvumilivu na moyo kama uliokuwa nao. Hii ni mchezo au ni biashara. Kwa hiyo biashara inatokea, matokeo yote yapo katika mfumo wa biashara.